My name is Alice Cheshirche, Echamii Eito Chair Lady. Today we are having a training for trainers of trainees on
My name is Charles Ekale Mekwi, Project Officer Echamii Eito.
Okay. My name is Jeremiah Echitesinye, and I'm working for Blessed Community Empowerment Organization.
Shirika la Echamii Eito lazidi kutoa mafunzo kwa wanachama wake kuhusu kilimo. Hujambo na karibu, la kwangu jina ni Silas Rubani. Karibu katika taarifa zetu za Jamii TV na Jamii Radio 91.0. Shirika la Echamii Eito sasa limezidi kutoa mafunzo kwa wazee wakongwe kati ya miaka 60 na kusonga mbele ili kuweza kujiendeleza katika kilimo. Wakionyesha mafunzo hayo yaliyofanyika kwa mkao mmoja Lodwar. Aidha, wamesema wako mstari wa mbele kuweza kuhakikisha wanawapea mafunzo ya kutosha ili waweze kujimudu kilimo kama biashara. Huyu hapa ni msimamizi akihojiwa na kituo cha Radio Jamii.
My name is Alice Cheshirche, Echamii Eito Chair Lady. Today we are having a training for trainers of trainees on IGA. This is an activity in smart agriculture that we have allocated 50 people from the 200 that are supposed to do the smart agriculture activity. So the 50 young people are the ones who are helping the 150 who are older persons, the 60 years and above. So today we are training trainers of trainees, those who will go and help the other 35,
46, 40.
The other 40, to train them on how to do business. So we are having a training of 3 days and I've already opened the training. We will close it on the third day.
Mafunzo hayo ambayo yatadumu kwa siku 3 mfululizo. Aidha, mkurugenzi anayesimamia katika kutoa mafunzo hayo aidha amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wazee wote wanapokea mafunzo kwa njia inayofaa ili yaweze kuwasaidia siku za usoni. Akihojiwa na runinga ya Radio Jamii aidha baada ya mafunzo hayo aidha amesema wazee wengi hupitia shida na taabu siku za usoni, na ilhali iwapo watawatendea haki sasa hivi hawatakuwa taabani.
Okay. My name is Charles Ekale Mekwi, Project Officer Echamii Eito. I'm the one implementing Climate Smart Agriculture and Livelihood Support Project in Turkana County. And the project is supported by HelpAge International Kenya. The project has three key components. The first one being food security, that is supporting 150 older persons in Turkana, in Loima and Turkana Central. And for income generating activities that we are having the first training today is targeting 50 older persons. Recruitment has been done for older persons doing small businesses in Lodwar Township Ward. The training is targeting 10 trainer of trainers who will help others to during the project period. Their key role will be to help others on selecting, planning, and managing their small businesses in Lodwar Township.
Kwenye mafunzo haya ambayo yatadumu kwa takriban siku 3 mfululizo, aidha watajifunza mengi sana. Mengi watakayojifunza ni kutokana na kutafuta soko la bidhaa ambazo watakuwa wakizalisha. Baadhi ya mashamba ambaye watakuwa wakiangalia namna ya kuweza kuzalisha baadhi ya mimea na hata badala yake kupeleka sokoni na kuwatafutia wateja. Hata hivyo, wengine watakaojihusisha na ushonaji wa ushanga aidha watakuwa wakitafutiwa soko ili waweze kufikisha bidhaa zao mahali ambapo kunakostahili. Huyu hapa ni mwalimu akifurahia jinsi walivyojitokeza kwa namna ya mafunzo kwa siku ya kwanza. Huyu hapa akihojiwa.
It's Jeremiah Echitesinye. I'm working for Blessed Community Empowerment Organization, and today we have come to train, I've come to train members of Echamii Welfare Association, and the main area that we are focusing To train them is about to improve the income generating activities, because purposely for doing that they are already continuing, they are measuring, they are doing businesses, various businesses. So we are majorly trying to see some of the ways that we can use to improve, we can teach them to improve their businesses so that they will be successful entrepreneurs in our county.
Hongera, kazi nzuri Echamii Eito kwa kuzidi kuwakumbuka wazee. Kwa habari hizo ndipo napofika tama wa tamati hawamu ya jarida kwa wakati huu. Tupatane wakati mwingine. Bye bye.